Niseme hivi, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni haki yake, mnyonge mnyongeni haki yake. Nimekuwa mbunge kwa vipindi vitatu, nimekuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa msemaji wa chama kama alivyo Makonda leo. Nataka niwaambieni, kama kuna kipindi ambacho tumenufaika katika miradi ya maendeleo kama nchi kwa muda mfupi sana, ni katika kipindi cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambieni, tumejenga chama, tumejenga mfumo, tumeteua watu makini.
Mbulu vijijini tumetekeleza ilani kwa asilimia karibu 95. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kero zile ambazo wananchi walitupa wakati tunachaguliwa tumezipeleka bungeni na zingine mama ameisikia moja kwa moja na kuzitatua baadhi. Hapa palikuwa hakuna lami hata kilomita moja. Leo hii vumbi imepungua Haydom, uongo kweli? Lakini leo mji wa Haydom ulikuwa hauna mataa. Leo Haydom kuna mataa. Ukichelewa jioni unaweza ukaona kabisa kwamba hapa kuna mwanga, uongo kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye mji wa Dongobeshi, miji midogo iko miwili, uko hapa na Dongobeshi, lakini pale pia kuna lami. Lami ilikuwa si tukienda kuona tunategemea kuona Karatu au Babati au wapi Singida, uongo kweli jamani? Lakini Haydom ulikuwa na mji ambao mara nyingi ulikuwa na shida ya maji, lakini leo imepungua kiasi fulani, na nakuhakikishia tumechimba visima viwili vya maji na maji yamepatikana ya kutosha, tunaenda kuongeza kwenye matumizi ya Haydom. Kwa hiyo baada ya muda mfupi Haydom maji watapata na hakika watayatumia, na hapa hapatakuwa na foleni. Lakini kama haitoshi, mradi wa maji umesemwa hapa, na katika vijiji vyote na kata zote tumepeleka mradi, ukianzia Ndagichan, Masieda, njoo pita moja kwa moja yaenda chini, nenda Eshkesh, zunguka mpaka hapa. Ukirudi kachukue Maskaroda ufike mpaka hapa, nenda kaichukue Tumati yaenda hapa, njoo mpaka hapa. Kila diwani umepata miradi mikubwa yenye fedha nyingi. Madiwani hoye! Madiwani njooni hapa mara moja, dakika 0, muda umeisha. Madiwani wote tafadhali,
CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa Haydom, kata ya Haydom, kwa sekta ya elimu tumepokea zaidi ya shilingi milioni 500.
piga makofi kwake,
Kwa sekta ya afya tumepokea zaidi ya milioni 520.
piga makofi kwake,
Kwa sekta ya maji tumepokea zaidi ya milioni 80.
piga makofi kwake.
Kwa sekta ya barabara tumepokea zaidi ya milioni 900 kujumlisha barabara ya rough road pamoja na barabara ya lami. CCM oye!
Kwa kata ya Daampa tumepokea Tanzania shillings bilioni 1.3 katika sekta ya elimu, afya, maji, miundombinu ya barabara pamoja na umeme. CCM oye!
CCM oye! Haydom bana, nimewamisi nyie. Mimi naitwa Elton Jacob, diwani kata ya Geta, ni mheshimiwa mbunge. Mimi kule kwangu afya nimepata, kwenye maji nimepata, kwenye elimu nimepata, kwenye umeme wiki mbili zaje wanawasha, jumla ya bilioni 2.5.
Piga makofi kwake.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi ni diwani kutoka kata ya Dachini, naitwa Bryson Isaac Magombe. Kwa ujumla tu niseme kwamba kwenye kata ya Dachini tumepokea milioni 800 na kitu. Sasa sielewi, siwezi kusema kwa sababu ni kama nilivyokuwa nimewaambia. Kwa hiyo CCM imefanya kazi na Flatei pamoja na Mama Samia. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mimi huku kwangu ni diwani wa kata, nimefanikiwa kupata bilioni 1.7. Namshukuru sana Rais, idara ya maji, barabara na afya, pamoja na mheshimiwa mbunge wangu. Asanteni sana kwa kumchagua.
Hii imeenda.
Ni kata ya Haiderere, kata ya Haiderere.
Mimi kwa majina naitwa Petro Estarmo, ni diwani kata ya Maskaroda, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Kwa kata yangu ya Maskaroda, Mheshimiwa Mwenyekiti, Nimepokea zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Hiyo ni miradi ya maendeleo, lakini pia barabara ya lami hii inaanzia pale Masaroda. Wakati Haydom ninyi mnapita huku mitaani kwenye lami ya TARURA hapa, sisi ndio tunaanza kukanyaga ile lami ya kwenda Maswa huko pale Masaroda, lakini wale wenzetu wamejenga kempu pale ya zaidi ya shilingi bilioni 6. Kwani mradi ukikamilika utaondoka nayo? Utabaki pale, sio? Pigeni makofi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi.
Tunayo mambo mengi ya kujivunia kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kipindi cha miaka 47 iliyopita, Watanzania walikuwa chini ya uongozi wa CCM. Tumepata mafanikio makubwa. Nchi yetu imepata mabadiliko makubwa kwa nyanja mbalimbali. Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutekeleza kwa ufanisi mkubwa kwa malengo na madhumuni yaliyowekwa na vyama vyetu vikongwe. Muungano wa wananchi wa pande zote mbili, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, umeimarika na umeboreshwa. Zamani watu walikuwa wanakwenda Zanzibar kwa kibali maalum na passport, lakini kwa sasa wanasafiri bila vikwazo chochote, na hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Kazi kazi la
Elimu ya sekondari vile vile ilikuwa elimu ya sekondari vile vile imeboreshwa kwa kujenga sekondari katika kila kata, na idadi ya wanafunzi imeongezeka kutokana na utoaji wa elimu kule. Na aliyesababisha haya ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi tafadhali. Elimu ya juu imeboreshwa sana kwa kuongeza ujenzi wa vyuo na vyuo vikuu nchini. Vijana wengi wa kike kwa sasa wanapata fursa ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu, na idadi ya Watanzania wasomi imeongezeka maradufu hapa nchini. Miundombinu ya barabara imeboreshwa sana. Barabara zinazounganisha mikoa yote zimewekwa rami na watu wanasafiri kwa haraka, hali inayopelekea uchumi wa taifa kukua kwa viwango vya juu. Huduma ya umeme imeboreshwa sana. Mijini na vijijini kuna umeme, hali inayofanya maendeleo ya nchi kwenda kwa kasi zaidi. Huduma ya maji safi na salama imeboreshwa, sehemu kubwa ya Watanzania wanapata maji safi na salama ya bomba.
Ona mpaka leo tena jibu sipati, yani mpaka leo baki katikati. Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani.
Na leo nitashangaa kama mjumbe wa halmashauri kuu kwamba kuna mtu anadhani kuna chama cha siasa chenye uwezo wa kuongoza kama CCM. Leo nchi pekee duniani yenye amani ya uhakika ni Tanzania. Kwa nini? Kwa nini? Inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Hiki chama kuna muda watu walifikiri ni utani, hasa huko nyuma tulikotoka, baba wa taifa, kwamba chama hiki kazi kubwa inayofanya ni kulinda amani ya nchi. Leo tunashuhudia kupitia vyombo vya habari amani inavyotoweka. Leo dunia nzima ukiangalia, Hata zile nchi takatifu zimeanza kuingia vita. Kweli sio kweli? Kwa nini? Kwa sababu hakuna amani. Kumbe CCM inaendelea kujenga amani ili watu wake waweze kuishi salama hapa duniani, si ndio jamani? Hii ndio kazi kubwa tunaifanya. Na ukitaka kuona, mimi bahati nzuri na wajua watu wa Mbulu na Haydom, hakuna mtu asiyeangalia chombo cha habari, hakuna asiyejua kwamba leo dunia inakwendaje. Hata hii amani ninayosema mimi wote mnajua. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba kutimiza miaka 47 tuendelee kutunza amani ya nchi yetu. Hii ni tunu pekee ambayo waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati Abeid Amani Karume wametuachia sisi.
Ni zoezi linaendelea la kugawa kadi za Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kwa wewe ambaye hujui ni nini kinaendelea katika viwanja hivi, nikukumbushe tu kwamba ni miaka 47, maadhimisho ya miaka 47 tangu Chama cha Mapinduzi kuanzishwa.
Tunaomba wengine mrudi nyuma kama sio wanachani wa Green Guard. Afu zishikwe hizi kadi kwa ajili ya kuapa. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitakitumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Nitakuwa mwanachama mwadilifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
ACT